Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Leo niko na furaha sana kwa wale ambao mnanitizama, na kuna huyu kijana, hebu njoo hapa. Huyu kijana alikuja kwa ofisi yangu akiwa na katapila, yaani bako ametengeneza. Nataka ni
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho katibu mkuu wa mazingira hapa Nairobi, Geoffrey Mosiria amemfanyia kijana mmoja anayefahamika kama Samuel. Samuel ni kijana ambaye aliweza kumtembelea Geoffrey Mosiria mwaka uliopita, ambapo huyu kijana mdogo alikuwa ametengeneza bulk holder tractor na ikaweza kufanya Geoffrey Mosiria akaweza kuongea naye mawili matatu na akaweza ku share details za kwake na video ambayo iliweza kwenda viral. Na kulingana na Samuel ni kwamba anatoka katika familia ya kimaskini na babake hana hela za kuweza kumsomesha pale. Na baada ya video ya kwake kwenda viral, hivi sasa kuna huyu tajiri mkubwa sana wa kampuni za kutengeneza excavator, bulk holder tractors, cat, ambapo ameweza kujitokeza na kusema kwamba atasponsor Samuel hadi chuo kikuu na pia after that watampa kazi, na akiwa shuleni wakifunga atakuwa akitembelea kampuni ya kwao ambapo atakuwa aishi naye pale aweze kusoma zaidi. Na ni kitu kizuri sana kuona kwamba huyu kijana ameweza kusaidika kupitia mikononi ya Geoffrey Mosiria. Wadau, wacha tuzidi kusikiza.
Unaitwa nani? Samuel. So leo niko na kijana hapa anaitwa Samuel, ametengeneza excavator. Hii ni inaitwa backhoe. What is it? Hii za backhoe loader. Akaniambia nimweke kwenye mtandao, na hiyo video iliwatchiwa na watu wengi sana, ili watu wamuone, yeyote ambaye atapenda amsaidie, kwa sababu alikuwa babake hana kazi na anataka kusoma. Leo hii mahali tupo, mkiangalia hii ni Mantrac Cat. Kijana amepata sponsorship. Nataka wale
And thank you for coming, and thank you personally for putting him on social media, because this is how we happen to know about him. We would have never heard about him if you wouldn't put him. So that step is a very big step.
Wale mnaweza record, you can record and share all over media so that people can know that there are people out there, all company and institutions who are willing to help young people are talented, who are willing to be supported like this young man. Today, I'm here with the CEO will tell us what they are doing, because I've seen there is a memorandum of understanding they are signing. CEO, maybe you can tell the people are watching you. How many are watching?
Actually, we are very glad to receive Sam and his family today and to offer him sponsorship to finalize his secondary school fees. And we will even help him and support for technical training in the Caterpillar University. We'll plug him into Technician for the World program. We will also be with him step by step till he finish his education and be a great engineer like we anticipate. It's a very good young talent, which we are pleased as Mantrac Kenya and the Mantrac Group to host and support till he achieve part of his dreams. Thank you very much.
So vile umesikia wanasign MOU, wanaenda kumfundisha sasa hivi kwa class gani? Grade 9. Grade 9, amalize mpaka amalize secondary, alafu atamruhusu akiwa holiday anakuja wanamtrain kuoperate machines. Akimaliza shule watampatia kazi katika hii kampuni ambao ni Mantrac Cat, and is one of the best company ya kutengeneza Caterpillar generators. I've seen backhoe, nini ingine mzee?
Excavators, dozers, all the equipments we have here, and we have been around here for 100 years representing Caterpillar in Kenya.
Excavators.
We were essential part in Railway building, construction of the railway, or powering several locations in Kenya, the port authorities expansion, the affordable housing, the roads, the paving roads for most of the highways of Kenya. And with these young talents, we can do even more for the next century.
So umesikia vile wamesema ni kampuni ambayo inatengeneza Caterpillar, hizo backhoe, hizo mashine zote. Sometimes I feel inspired when I post something on social media, it changes someone's life. Babake ndio huyo hakuwa na kazi, lakini kwa sasa amepata tabasamu kwa sababu hatalipa school fees tena. Hapo ndio anaandika. Anaandika hii ya chini ya Joseph.
Thank you very much. And God bless him. Sam, all the best. And God bless you too for allowing young people to be seen and known.
Yeah.
Without your video, you wouldn't know. But now we know that Kenya has some great talents.
Yes.
Just need some more attention and chance.
Weka kwenye mtandao, hiyo talent ikakuwa identified, the CEO amecome all the way akuje kupatia kijana scholarship, yani kumsomesha from mahali amefikia mpaka amalize shule, alafu ampatie kazi, na akifunga holiday atakuja ana train hapa kwao kwa hii kampuni. So me I appreciate.
Thank you very much. God bless you.
Kijana, usome kwa bidii. Kutoka Kawangware, is from Kawangware. Huyu kijana ametoka Kawangware, from the slums.
And then let's communicate. You have my card.
So we are here to show you that backhoe which he came with in my office, the one he had made. Is here. Ndio hiyo hiyo backhoe ndio hii. Na real backhoe ndio ile iko pale kando. Hebu kijana sasa operate. Wacha onyeshe, hebu onyeshe hiyo mashine ya kioperate. Na real ndio hiyo. Hapa ndio ile. Hii hapa ndio ile. Here. You have also told me that you can take him now to cut.
Yes, the Caterpillar University. We will also, Caterpillar has a university.
Yes.
We will register Sam to study more technical and more engineering characteristics and syllabus in order to be able to develop and understand what is the latest technology currently Caterpillar has developed over the last 100 years.
Yeah. Yeah.
It's a good chance that we are celebrating 100 years of being a Caterpillar dealer in Kenya and the 100 years of Caterpillar existence worldwide. Mantrac Kenya has been the first dealer outside the United States to take the Caterpillar dealership, and we have helped the country, and we are happy to help young talents to see the light and to get their fair chance to be a great engineers for the next century of Kenya and for the future of Kenya. Sam, well done, and keep it up. Thank you.
So vile umesikia wamempatia hiyo full scholarship aende asome shule ya serikali anasoma mahali anasoma, wameamua atamsomesha sasa kutoka kwa ile scholarship ambayo amesign MOU na baba yao. Akishamaliza shule watamchukua wampeleke kwa hiyo Caterpillar University College where you will go now and study on how to make a real Caterpillar. Again, akifunga shule, kwa wale mnanitizama hapa Nairobi na mtaani hata huko Kisumu, wale mko na talent pia, Akifunga shule watakuwa anakuja hapa, hatakuwa anakaa mtaani pale akisurura, atakuwa anakuja ana train vile Caterpillar inatengenezwa, vile inakuwa assembled, vile inaendeshwa, watakuwa na mentor so that by the time anamaliza shule already anaelewa, alafu ampeleke majuu aende akasome pale sasa kwa hiyo college ya Caterpillar.
Yeah.
Babake ndio huyu hapa, baba mzazi ndio huyu na mamake ndio huyu, wote wanatoka Kawangware. Maybe baba una jambo la kuambia wale wanakutizama wa Kenya, alafu kijana ongee na mama na yeye aseme kitu. Na pia sasa mtembee Caterpillar hapa Mantrac na mkuje muwa support, sababu kijana ndiye aweze kusponsiwa, tununue vitu hapa, tuwe magenerator, tununue hizi makatapila. Naona mpaka wako na ile inaitwaje ile ya kubeba ile, wako na forklift, wako na vitu mingi ambavyo wanauza hapa, mje mnunue ili huyu kijana aweze kuendelea kusponsoriwa ili aende mpaka hiyo Caterpillar University.
Forklift. Yeah, forklift.
Ndio sio ameniambia, unajua sikuwa najua kuna Caterpillar University. Now I know. Hebu eleze.
Na wasalimu hamjambo. Nasema ni asante sana kwa sababu sio jambo la kawaida, na wakati lilipoanza sikuona ni litafikia hapa, lakini namshukuru Mungu kwa maana Mungu ndiye ambaye amewezesha ili jambo kuja kutimia na kuwa la kweli siku njema ya leo. Kwa hivyo nashukuru sana wana kampuni hii Mantrac, hata waliponipigia Madam Rosemary akanielezea, na siku ya leo nashukuru kwa maana yale ambayo alinielezea nimeyaona yakitimika, na mimi nasema ni asante.
Karibu.
Yeah.
Karibu.
Mama, kuna jambo la kuongea?
Hata mi ni kumshukuru Mungu na nawashukuru wote wenye wametualika hapa. Sikuwa najua ni kitu yenye ya kawaida, sikuwa naichukulia kuwa serious, lakini kwa mkono wa Mungu imetimilika. Alafu nasema tu ni asante kwa hii kampuni. Hivyo.
Thank you. Yes.
Rosemary, ongea kitu kabla CEO aongee.
Okay. Thank you very much. Nitachanganya pia na mkubwa wetu asikie. But we want to thank you. We want to thank you all. First, we thank Mosiria for actually posting this, because that is how we came to know about this great talent. And we want to work with him, just as our MD has said, tutatembea na yeye, si ati tu hiyo shule hivyo, lakini kuangalia that he excels and also to have the feel of the metal. Hiyo ndo tunataka kuja hapa attachment, acheze naye nini aone na aende to the next level. As we say now, tunakuza the engineers and the elders who now take us to the next century. Saizi tumemaliza 100 years as Caterpillar with the presence here in Kenya. So looking forward to the future. Pia tunataka kukuza, these are the future. And they have great talent and believe they will work out well. So we to let down, we are proud, we are big machines, we live loud, and we thrive in excellence. So be excellent and thrive. Okay? Thank you.
CEO.
You want to say something?
Unajua kwa Kiswahili?
Yeah, bye.
You know Kiswahili a little bit.
I understand, but I cannot speak. So maybe somebody can translate.
Yeah.
I really know that Kenya has a lot of good talents, and they have a lot of great men and women who can make Kenya great for the next century.
Just say in English.
And young talents like Sam and his peers who can take Kenya to the next level. So we wish him all the best of luck. We will help him to the best of our ability, and we want him to be a great engineer. And who knows, he might join us here as a great engineer later on, or even a better company elsewhere. So we wish you all the best. God bless you.
Kijana, una jambo la kuambia wale wa Kenya walikuwatch?
Mi nawashukuru hao wenye waliniwatch na pia namshukuru Mosiria kwa kupost hiyo video na wale wenye waliwatch, asanteni sana, na hao Mantrac pia wenye wananisaidia, wacha Mungu akazidi kuwafungulia njia ili wazidi kusaidia pia watu wengine.
Amen.